Wa uhifadhi na usimamizi wa matumbawe ni muhimu katika kuunganisha serikali na wadau katika kuimarisha uhifadhi na usimamizi wa rasilimali za bahari hapa nchini. Umuhimu wake, kunakuwa na utajiri mkubwa wa viumbe hai na usawa wa kiikolojia, kunasaidia mifugo ya wavuvi na usalama wa chakula kama tutahifadhi. Kutakuwa na ulinzi wa bahari na kuzuia uharibifu wa kimazingira. Kunazidisha utalii au watalii, biashara, uwekezaji na uchumi wa buluu. Lakini pia kuna maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii za pwani na wengineo. Kwa hivyo hizi ni miongoni mwa faida ya uhifadhi wa haya matumbawe. Tunaelewa kuna changamoto ikiwemo ni uvuvi haramu umetajwa, mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia na uharibifu wa mazingira. Hayo ni mambo ambayo yanahitaji kuchukuliwa hatua ili kuweza kupata zile faida. Kwa hiyo mpango huu ni mategemeo yangu kuwa mpango huu ambao tunauzindua leo utasaidia kutatua changamoto zinazohusu masuala ya uhifadhi na usimamizi wa matumbawe.
Kwa sababu mabomu au vilipuzi vilikuwa vinalipuka na vilizua taharuki kubwa kwa wavuvi, watalii, lakini hata wananchi wa kawaida. Athari zake zilikuwa ni kubwa sana kwa upande wa samaki, lakini kwa upande wa coral reefs zaidi, kwa sababu ilikuwa wakiripua samaki wengi wanapotea. Na kitu kibaya, walikuwa wale waliokuwa wanafanya uhalifu walikuwa wanaweza kukusanya asilimia 20 tu ya samaki na waliobaki walikuwa wanapotea. Matumbawe pia ilikuwa ni mwathirika mkubwa. Tunajua kwamba coral zenyewe zinafanya kazi kubwa za kucalcify kwa zile hard corals, na wataalamu wanasema corals nyingi zinakuwa kati ya 0.3 cm to 10 cm kwa zile branch corals.